Kati ya makosa ambayo shetani amefanikiwa kuwafanya watu wanaokwenda kanisani wayaishi ni kufikiri kwamba kuna siku ya ibada na kuna harakati za maisha Jumatatu mpaka Jumamosi. Kazi ya Jumapili ni kurahisishia maisha ya Jumatatu mpaka Jumamosi. Kama ulikuwa ufahamu. Hakuna tofauti ya maisha ya Jumapili, hakuna muda wa ibada na Jumatatu mpaka huku ndo ambako unapata nguvu ya kwenda kurahisisha maisha ya Jumatatu mpaka Jumapili. Ukiondoka na hii mentality, maana yake hakuna kitu ambacho unafanya kama bahati nasibu. Kwa mfano ukaelewa, okay, msaada wa Mungu au uwezesho wa kiungu, divine help. Mstari wa 24 unasemaje? 24, Mwanzo 49, 24 unasemaje?
Lakini upinde wake utakaa imara.
Upinde wake utakaa imara,
Mikono yake itapata nguvu.
mikono yake itapata nguvu. Maana yake wengine wanapokuwa wamekata tamaa, they are ready to give up, they have no hope. Yeye ndo wakati ndo kabisa ndo kama kumekucha. Wanasema tunaacha biashara, yeye ndo ana invest kwenye biashara ya pili na ya tatu. Kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo. Mwenye enzi wa Yakobo anamfahamu nani? Ni Mungu anazungumziwa hapo.
Kwa jina la mchungaji, yeye mwamba wa Israeli.
Ndiye atakayemwezesha. Haya, mstari wa 25 kuna kitu kingine ambacho Mungu alikuwa kwenye maisha yake, baraka ya Mungu. The blessing of God. The blessing of the Lord. Baada ya muda nitakuuliza summary ya mambo aliyofanya Daudi, aliyomfanya Yusufu atoke 11 hadi awe moja. Atoke kuwa mtu aliyeuzwa utumwani, asiye na maisha yake, mpaka kufika hatua yeye ndo anatunza ukoo mzima. Si mnajua mwisho wa Yusufu yeye alitunza ukoo mzima. Kutoka kuwa mtumwa houseboy hadi kuwa mtunza ukoo. Sio tu ukoo, anatunza watu na familia zao na watoto wao. Kilichosababisha akaweza kufika huko ni haya anayosema sasa. Baraka ya Mungu. Mstari wa 25 unasemaje?
Naam, kwa Mungu wa baba yako atakaye kusaidia. Kwa baraka za vilindi vilivyo chini, baraka za
Soma.
baraka za baba yako.
Subiri kabla ya baraka ya baba yako. Hizo za juu ni baraka za Mungu. Alafu kingine ambacho kilifanya Yusufu akafanikiwa ni baraka ya baba yake. The blessing of his father, biological father. Baraka za Mungu na baraka za baba ni tofauti. Ndio maana kama bado una wazazi, wachokoze wa kubariki. Usio ukasema baba yangu anisemeshe, ametukatia mawasiliano. Sasa atafute. Wewe si unataka usema asiponibariki Mungu atanibariki, ni kweli, lakini njia rahisi ni hiyo ya baraka. Kuna baraka ambazo anazo ambazo sio za Mungu, kwa sababu Mungu ana baraka zako. Hizi baraka za direct kutoka kwa Mungu ni zile ambazo Mungu alikukabidhi wewe. Baraka za baba, maana yake nisikilize, baraka za baba ziko hivi, zinakusanya yote ambao walihamisi waliotangulia vizazi vilivyopita, yanakuwa yamekomea kwa mtu kiongozi wa hiyo familia kwa majira hayo. Anapokubariki maana yake anasema hivi, hata yale ambayo tulishindwa sisi, wewe utayafanya. Yale ambayo yalikuwa magumu kwetu, kwako yatakuwa rahisi. Yale ambayo yalitushinda sisi, wewe utayafanya. Ndio maana ya baraka ya baba. Kwa hiyo sasa unaishi kwa baraka ya Mungu ambayo ni baraka yako wewe kama kila mmoja, Mungu ameweka baraka yako tayari kama nilivyosema. Lakini pia kuna baraka za familia nzima zinahamia kwenye mtu aliyebarikiwa. Ndio maana unaona baraka ya baba yake. Ule mstari wa ngapi? 25 mwishoni. Kwa baraka ya baba yako. Ni baraka ya baba. Sasa kwa mfano kwa Yakobo, baraka ya Yakobo haikuwa baraka ya Yakobo, ilikuwa ni baraka iliyorithiwa. Alianza Ibrahim, Mungu akamwambia nitakubariki kweli kweli, akambariki na matokeo yakaonekana. Yeye akazaa watoto wawili, Ishmael na Isaka. Ishmael akamzaa nje, Isaka akawa ni mtoto wa ahadi. Yule wa nje akafukuzwa akaondoka, akabaki Isaka akarithi baraka ya Ibrahim. Ibrahim kabla hajafa akaacha amembariki nani? Isaka. Isaka na yeye kabla ya kufa akamuita Esau ambariki, akakuta Esau ameshauza haki yake kwa Yakobo. Kwa hiyo baraka zikaenda kwa. Kwa hiyo wakati Yakobo anambariki Yusufu, akumbariki kwa baraka yake, alimbariki kwa baraka ile ile aliyobarikiwa nayo Yusufu, iliyomtoa nyumbani akiwa na miaka 75. Imagine mtu alikuwa na miaka 75 anakaa nyumbani kwa baba yake. Unajua maana ya laana wewe? Hiyo ndio laana sasa. Ukitaka kuelewa laana mwangalie Ibrahim. Wewe una miaka 75 unakaa kwenu. Tuachane na wale labda koo kama za Kichaga ambazo mtoto anapewa kiwanja kwao ajenge pale kwenye ukoo, eneo la ukoo. Tunazungumzia sasa, yani wewe umekuwa, umezaliwa, umekuwa mpaka unaoa, unamoa Sara, unakaa kwenu. Unakaa kwenye room ile ile ambayo ulikulia wewe na Sara. Hiyo ndio kitu kinaitwa laana sasa. Sasa mtu kama huyo Mungu alimuokota akambariki na kumfanya kuwa baba wa mataifa mengi. Akasema kwenye viuno vyako watatoka wafalme. Mtu ambaye ni hadi miaka 75 hana future. Ukimuuliza chofanya hana. Ukimfukuza nyumbani kwa babake anakwenda kuadhirika. Sasa unaweza ukaelewa baraka ya kiasi gani ambayo inaweza kubadilisha maisha yaliyopinda kama hayo. Yamefika hadi uzeeni miaka 75. Hiyo ni baraka ya Mungu, sio? Hiyo baraka iliyobadilisha maisha ya Ibrahim ndio hiyo ambayo Ibrahim alihakikisha amemwachia Isaka. Isaka akamwachia Yakobo. Yakobo naye akamwachia Yusufu. Kwa hiyo haikuwa kitu kidogo, ilikuwa ni kitu ambacho kiko loaded. Hadi hapo tuko sawa? Okay, kingine ilikuwa ni ukuu kati ya ndugu zake, mstari wa 26e. Alipewa nafasi ya kuwa mkuu kati ya ndugu zake kutoka 11 hadi 1. Sio kwa imani tena, sio Mungu anamuotesha. Safari baba yake alisema Mungu amekufanya kuwa mkuu kati ya ndugu zako. Baba yake mwenyewe aligundua hiyo siri. Ndio maana alikuwa anakashonea nguo nzuri kwa sababu alishagundua kaka mtu ni ka 11 lakini Mungu amekufanya namba 1. Ndio vita yake na ndugu zake ilipotokea. Sasa baba yake alishajua huyu ndio kiongozi ingawa ni wa 11. Hebu soma mstari wa 26 hii.
Juu ya utosi wa kichwa chake aliye mkuu kati ya ndugu zake.
Okay. Ni wa 11 lakini Mungu anasema ndiye mkuu kati ya ndugu zake. Lakini lengo la kwanza la Mungu ilikuwa ni Ishi nani Ruben awe mkuu. Amewapita ndugu zake wengine ukuu kwa mujibu wa 49:1-4. Amewapita wengine kwa uweza na nguvu. Ndiye aliyepaswa kuwa mkuu. Lakini baba yake akasema hutakuwa mkuu. Hatakuwa mkuu. Ukuu umehamishiwa kwa nani? Kwa Yusufu. Kingine ambacho kinafanya mtu awe mzali, awe nimesema jambo la kwanza bado niko kwenye neno neema. Na neema nimefafanua kwa kuonesha kwamba mtu asiyestahili wa 11 kwenye familia ya Yakobo, neema ilimstahilisha kuwa mzaliwa wa kwanza. Huyu bwana Yusufu. Ndio namtolea mfano. Sasa na katika kumtolea mfano nimekuonesha vitu vilivyombeba Yusufu hadi vikamhamisha kutoka kuwa mtumwa hadi kuwa juu ya wengine. Anaamua wale nini waishije. Mambo gani yalihamisha maisha yake? Nimekutajia nguvu ya kuzaa, kutokuwa na msimu kwenye maisha, ustawi, nini tena? Msaada wa Mungu, nini tena nimesema? Baraka ya Mungu na baraka ya mzazi. Alafu tena kupewa ukuu kati ya ndugu zake. Haya yote combination ya haya ndiyo aliyomfanya Yusufu asiwe mtu wa kawaida, hadi ndugu zake wenyewe wakakubali kwamba wewe ni kweli ni mdogo kwa umri, lakini tunakubali wewe ndio kiongozi wetu. Tutakuwa tunasikiliza utakachosema ndio hicho. Kwa sababu nikwambie, kawaida hakuna mtu anayependa mkubwa anayependa kuongozwa na mdogo. Jiulize wewe unapenda kwa mfano? Sio rahisi. Mpaka mtu akubali umuongoze ni lazima aprove kwamba una kitu ambacho hana. Umeelewa sasa? Sasa ndio maana Mungu alimvika haya yote Yusufu ili ndugu zake wamheshimu. Kwa sababu bila haya ndio yanaitwa nguvu. Ukisikia neno nguvu, sio kwamba ni ile nguvu ya kusukuma gari, kusukuma nyumba ikaanguka, kusukuma mtu kaanguka, sio atuongelee hiyo. Hizi ndio zinaitwa nguvu, spiritual powers. Ukisikia mtu ana uwezo wa kufanya vitu vikazaa, yani akiweka mtaji wa 50,000 unakuwa laki, laki inakuwa 500,000, 500,000 inakuwa milioni. Hiyo nguvu ambayo ina multiply vitu inaitwa nguvu ya uzazi. Power to multiply, multiplication power. Hiyo ni nguvu ya Mungu kabisa. Ndio maana Mungu wakati anaomba alisema zaeni, aliachilia hiyo nguvu. Ni moja kati ya nguvu zilizoko rohoni. Kwa hiyo ili watu wamheshimu Yusufu lazima awe na matokeo. Kama asingekuwa anazaa, ndugu zake wasingemheshimu. Lakini walipokuja Misri wakamkuta na matokeo, anasikilizwa na nchi nzima, Ana uongozi. Eneo tu ambalo hana nafasi ni kwamba kiti anakalia Farao kama mfano tu, ila kwa kweli rais ni Bwana Yusufu. Wakasema basi kama iko hivi, kama nchi nzima inamsikiliza, sisi watu 11 tu ndio tusimsikilize, tuko tayari, wote tutakachosema ni hicho hicho. Kama anasema tulete baba yetu na tuko tayari kuhamia huko. Bila matokeo, ambayo kuzaa ndo kunaleta matokeo. Ukisikia kitu kinaleta matokeo, neno matokeo neno kilichozaliwa au matunda. Kwa kama maisha yako hayana matokeo, hakuna atakaye kuheshimu. Hakuna atakaye kusikiliza. Hakuna atakaye kuona wa maana. Acha nikuthibitishie kwa andiko. Isaya ya katala. 37. Isaya 37 mstari wa 3. Mtu yeyote ambaye hana azai, neno kuzaa neno matokeo, tafadhali usichukulie kile kuzaa watoto tu. Ingawa pia hata kwenye watoto inajulikana kama mkwe, sijui shemeji azai, watu wanaanza kumtukana. Anajaza choo. Sijui anafanya nini. Sijui sikia matusi, mnasikia watu wanasema watoto wanavyotukana. Unamkatalia kaka yetu asipate watoto. Kumbe wala wewe unaona una fedhea ya kutokuwa na watoto, lakini utafanyaje? Uzai matusi, hauwezi kuwepa matusi kama uzai.
Mm.
Mtu hata ndio maana unaweza kusikia wale ambao hawana kazi zinazoleta matokeo, serikali inawaita wazururaji. Ukisikia mzururaji ni mtu ambaye hana matokeo, hana anachofanya chenye. Ndio maana sikia kamata kamata ya wazururaji, unaelewa maana yake?
Matokeo.
Wakuta tu mtaani huna duka, huna biashara, huna shughuli rasmi. Leta kitambulisho. We ni nani? Huna hata utambulisho. Kamata tupa kwenye defender. Maana yake ni mtu asiye na matokeo, ndio mtu anaitwa mzururaji.
Mm.
Nafikiri mzururaji neno zuri, maana yake ni tusi. Uzai. Sasa 37 Isaya inasemaje? Mstari wa 3. Soma kwa sauti sasa, sio nipunje. Soma na wewe kwa sauti kama mimi.
Wakamwambia Hezekia asema hivi:
Wakamwambia Hezekia asema hivi,
siku hii siku ya dhiki
siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matusi,
na matukano, maana watoto
kwa maana watoto wapo karibu na kuzaliwa. Kwa hiyo kumbe sio kila ambaye hana matokeo hataki matokeo. Sio kila mtu ambaye hana cha kuonesha hataki kuwa na cha kuonesha. Wengi kuna nguvu ambayo inazuia mawazo yao mazuri yasiwe halisi. Wengi kuna nguvu ambayo inafanya mipango yao ianze vizuri ishie katikati. Kuna aina kadhaa za nguvu zinazozuia uzazi. Nikutajie?
Mm.
Ungependa kuzifahamu?
Mm.
Utazishughulikia kwenye maombi.
Amen.
Ya kwanza ni nguvu ya kutothubutu. Nguvu ya kutothubutu, au kwa lugha nyingine nguvu ya kutochukua hatua. Unakuta mtu anakuambia, yani ninaona kabisa nikianza kuzungusha mikoba nitatoka, nikianza viatu vitalipa, nitakuwa napita maofisini, alafu inabaki kwa ngojea. Vipi umeanza? Niliona tu sijui watu watanielewa, nafikiri watakuwa na online. Vipi sasa, mbona unaonyesha kabisa na sielewi hata mimi kwa nini sifanyi. Yaani ana sababu ya msingi, ukimuuliza ana sababu ya msingi. Unajua kabisa ni roho la kuzuia kuthubutu. That demon of procrastination. Ni roho la kuahirisha ahirisha limeshamkamata. Kwa sababu anajua akichukua hatua Mungu atajitokeza. Kwa nguvu ya kwanza inayozuia kuzaa, inayozuia kupata matokeo ni nguvu ya kuahirisha, au nguvu nyingine nimesema kwa jina gani?
Procrastination.
Kutochukua hatua, kutothubutu. Yaani kabisa ukasema mimi huwa ni mwoga. Huwa ni mwoga wa kuanza vitu, yani unaweza kukuta kabisa naona kabisa kila, lakini sasa naangalia sasa hivi ikifeli. Wewe unafikiri ni wewe, sio wewe, ni mapepo ya kwenu. Yanataka ufe kama shangazi zako bila kitu. Wewe unafikiri tu ni woga wa kibinadamu, sio woga wa kibinadamu. Maandiko yanasema wenye haki ni majasiri kama simba.
Yes.
Mithali 28:1. Alafu Mithali 30:30 nasema simba aliye hodari kupita wanyama wote, asiyejiepusha na yeyote.
Mm. Mm.
Mithali 30:30. Simba aliye hodari kuliko wanyama wote, au mwenye nguvu kuliko wanyama wote, Asiyejiepusha na mnyama awaye yote. Maana yake kwa lugha nyepesi, mtu aliyeokoka ni jasiri.